Kaunti ya Nairobi ambapo wafanyabiashara katika kaunti hiyo ya Nairobi wanahesabu hasara kubwa. Hii ni baada ya waandamanaji kuingia katika biashara zao na kuendeleza uovu wa wizi. Emmanuel Kilongi kutoka kaunti ya Nairobi anatuarifu zaidi.
Hapa makabiliano yalishamiri, maafisa wa polisi wakakabiliana na waandamanaji kwa kutumia vitoza machozi na maji ya gesi. Siku ya Jumatano, runinga ya Magharibi ikazuru maeneo tofauti tofauti katika jiji la Kenya, Nairobi, kubaini hali baada ya maandamano. Biashara nyingi zikaonekana kuharibiwa na waandamanaji siku ya Jumanne.
Ingiwa na goons and they broke down our shops. We have lost a lot of things as business ladies, as business community. Tume lose money. Those people were entering to our cash box and taking money. We have lost laptops. Many people have lost a lot of things. Also, like unaona Safaricom shop, they have also lost millions of money. Hawa watu hawako wanatuhurumia. They were picking anything and they were picking everything, making the matter worse. Wanaenda hadi choo. Kuna mwenye ameendewa choo kwa duka. Like unaona, like those people wanafanya ni kama ni kutumwa wametumwa, si ati like they were paid to do it. Ni kama walikuwa wame concentrate na RNG and they knew lazima wataingia.
Kwenye barabara ya Ronald Ngala, duka la Safaricom liliweza kuingiwa na wahuni na simu zote na tarakilishi zikaweza kuibwa. Biashara zingine kwenye jumba la RNG linalosemekana kuwa la gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru vikaharibiwa na waandamanaji hao.
Hii building inasemekana ni ya Waiguru. Please kindly, our fellow Kenyans, hii building si ya Waiguru. This building belongs to a person, an individual who is not in politics. Because mostly tunaona like kukiwa na maandamano, hii building inaangaliwa sana and it's becoming so much affected. And we have really, really lost. Concerning about how the economy is, us as business ladies tumepitia mambo mingi sana and we are like, where will we start and what will we do?
Katika eneo la Kenco kwenye barabara ya City Hall Way, wafanyabiashara hawakuachwa nyuma, bidhaa zao zikibebwa na wahuni hao.
Mbona unateseka? Mbona uteseke ukiwa mali safi?
Ndio wanashika doria.
Ehe.
Sawa.
So we are just urging, yes, us as Gen Zs, because I'm one of those generation, let us just try and do demos with peace. Let us not destroy other people's things because you need me, I need you. So mostly tunaona iko based na politics. So ni kama wanaingia wakisema hii building ni ya Waiguru. We have said this building belongs to an individual, a person who is not in politics. That man is not even anywhere, hahusikani na any politics.
Kwenye barabara ya Moi Avenue karibu na mzunguko wa Haile Selassie, duka la Naivas pia halikuachwa nyuma, bidhaa zote zikiibwa na wahuni.
Kaita yote watu tuhurumie tubai. Kitatu kubaiya mandazi. Si ndio hiyo mpaka unalipa. Ndio unalipa.
So, misha chilaini sibukule vero. Ino Kenya kai. Good. Kabike ye wakinyole smart sana. Babona babo.
Kitu tukifanya hivyo ni vikuli vya fungesi bali musina khabala khula abana sayi khuchenda khubarabara.
Siku moja tu baada ya jiji kuu la Nairobi kukiuka kuwa uwanja wa makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, wafanyabiashara wanaendelea kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa ambapo biashara yao iliweza kuharibiwa na waandamanaji. Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka katikati mwa jiji la Kenya, Nairobi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.